Unasema mchungaji, mambo ambayo umefundisha yananihusu mimi kabisa. Wapo watu visima vyenu vimefunikwa, vimezikwa, unaanzisha kila kitu kinakufa, na wengine wamerogwa na wanaukoo. Umerogwa ukarogeka kweli kweli, hakuna kitu unachokifanya kikaenda, kila kitu kimepukutika. Shetani hakulengi wewe tu, analenga na watoto wako na watoto wa watoto wako, ili wakose pa kuanzia. Anachotaka afute jina lako. Unajua kuna mtu ambaye anakufa anasahauliwa siku hiyo hiyo, ndio wale tunaitaga marehemu. Marehemu yeye anakufaga siku anapozikwa, mmemtoa migongo makaburini, ndo amesahaulika, hakumbuki tena. Lakini kuna watu wanaitwa hayati. Hayati maana yake ni anayeishi, maana yake hata akifa anaendelea kuishi. Kuna kitu kinachoendelea kumtambulisha kwamba kuna binadamu alikuwepo, alama yake ni hii, utambulisho wake ni huu. Si unakufa unasahauliwa siku hiyo hiyo. Wale watoto wa Selofehadi wakasema, kwa nini jina la baba yetu lifutwe? Kwa nini? Hatukubali. Watoto wakaandamana, wakaenda kwa Musa. Musa alikuwa ni unabii wa Yesu Kristo. Haleluya! Kwa hiyo kama watoto naye akaenda kwa Bwana, maana yake nini? Wale watoto wakapata haki yao. Maana yake na wewe nakuita sasa, na wewe useme kwa kweli, kwa kweli shetani alifukia visima. Hakuna roho ya mafanikio kwenye familia yetu, haipo. Wote ilikuwa choka mbaya, hakuna aliyemiliki hata baskeli, hakuna. Wote walikuwa ni wapiga vibarua tu, wote wamekufa na magonjwa yanayofanana, wote wamekufa, wamefia kwenye nyumba za kupanga. Na wewe hiyo roho huwezi kuiepuka. Ndio maana kila kitu natumia nguvu kubwa, yaani namuua sungura kwa kutumia bunduki ya SMG. Kila kitu kwako ni kigumu. Kwa nini? Haipo roho, shetani ishafukia. Hakuna roho ya mafanikio. Haleluya! Na wale wanaona unafanikiwa, unakuta mwisho wa yote wanaishia njiani. Ndio maana nakuta mtu unaweza kukuta amefanikiwa, unashangaa ni mlevi, ni mzinzi tu. Kwa hiyo unakuta yale mafanikio hayana faida yote. Na nilisema kipindi kilichopita, mafanikio hayalengi familia yako. Mafanikio ni yale ambayo yanaathiri kizazi chako, yanayotoka nje ya familia yako. Maana Mungu sio mbinafsi. Mungu anataka wafaidike na wengine ambao sio damu yako, wa kizazi chako. Tunasema umefanikiwa. Ndio maana tajiri hapimwagi kwa idadi ya fedha anazozimiliki na magari, anapimwa kwa idadi ya watu wanaofanikiwa kupitia kwake yeye. Haleluya! Sasa roho ya umaskini imeweka kambi, ilikwisha kukita mizizi kwenye familia yenu. Yesu anasema alikuwa maskini ili sisi kwa umaskini wake sisi tuweze kuwa matajiri. Tajiri ni yule mtu ambaye ana utoshelevu wa kila kitu anachokihitaji, mahitaji yote ya msingi, ana ziada kwa ajili ya watu wengine pia. Nasema ni mtu tajiri. Haleluya, haleluya. Sio mapenzi ya Mungu, ndio Yesu aliyemleta duniani. Haleluya. Sasa unasema mchungaji, nimekuelewa sana, naomba uombe kwa ajili yangu. Lakini cha kwanza, shauku yangu mimi kubwa na kufundisha haya kwa gharama, ili uje kwa Yesu. Haiwezi kuondoka, wewe ndio unayetakiwa. Yaani akiibuka mtu mmoja kwenye familia, kwenye ukoo, unaweza ukaponya ukoo mzima, nakwambia kabisa. Mmoja tu anaweza kasababisha akaanzisha roho ya mafanikio kwenye familia, lakini nje ya Yesu haiwezekani. Utakwenda kwa ujanja na usiruhusu kwenda kwa waganga, kwa ushirikina. Haleluya! Mambo haya ni mambo ya kanuni. Njoo kwa Yesu. Yesu alikwisha kulipa gharama kwa ajili yetu. Utafundishwa kanuni za kufanikiwa kihalali kwa haki, na Mungu atakutendea mema.